Hello, this is Elite-forex Company. Karibu katika session ya leo, na kabla tujaanza session ya leo, ni kuombe uweze kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube channel. So niko na habari njema kutoka Tickmill na nikaona nizishare habari njema na nyie wadau ambao pia mimi ni kwangu nimeona ni habari njema, so nikaamini kwamba ni habari njema pia na wewe. So mwisho wa video hii nitatoa very good news about Tickmill. Kuna habari njema kutoka Tickmill ambazo wametoa ofa kabambe sana, ambao mimi kwangu nimeona ni kama ni ofa kubwa na nikaona ni share na wewe kwanza. Lakini kabla ya kuielezea ofa hiyo, naomba nionyeshe vitu viwili ambavyo Tickmill ame advance. Moja, kwenye swala zima la kudeposit. Sawa? Zamani tulikuwa tunapata shida ya kudeposit kwa kutumia Skrill peke yake, lakini nowadays tuna njia nyingine ambayo Tickmill ameiongeza ambayo tunatumia Visa au Mastercard. Sawa? Na kumbuka mitandao yetu ya simu kuna Mastercard na ambayo inaweza tukatumia vile vile katika kudeposit kwa account zetu za forex, na wale watu ambao wanatumia betting company kubwa kubwa ambazo wanahitaji vitu kama hivyo pia wanaweza wakanufaika, lakini unaweza ukanufaika pia kulipia vitu online na vitu kama hivyo. So hii hapa ni njia rahisi ya kujiregister, na hapa nitaanza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kwenda kwa kulipia kwa kutumia Mastercard au kwa kutumia Skrill. Hichi ni baadhi ya kitu ambacho nimekuwa nikiulizwa sana. So unaenda menu, unaenda deposit, sawa? Ukienda deposit itakwambia uchague account, sawa? Nikichagua hapa account, naweka account yangu hii hapa, then done. Then baada ya hapo itaniambia niende kwenye step number 2 nichague ni deposit kwa kutumia nini, sawa? Sasa kwa wale watu ambao wanatumia Skrill, naomba nianze na Skrill, sawa? Una select Skrill. Ukisha select Skrill, utaanza kwa kujaza amount ambayo unataka kuideposit, ambayo amount ni $100. Then uta click kwenye hichi kibox kuweka kitick, then uta submit. Ukishaweka amount afu ukasubmit, ina maana the next step inayofuata ni kuilogin account yako ya Skrill kupitia hapa. Na ukilogin, ina maana moja kwa moja itaweza kuchukua hela kwenye Skrill moja kwa moja na ikaingiza kwenye account yako. Ni very simple, utaingiza hapa email na password, then uta login. Baada ya kulogin uta confirm payment, then zitakuwa zimejichukua, zitajichota moja kwa moja, zitaingia kwenye account yako ya Skrill. Lakini wale watu ambao tunatumia Mastercard ni rahisi zaidi. Sawa? Ni rahisi zaidi kwa sababu tunaenda hapa kwenye deposit, tuna select account. Sawa? Tukisha select account, tunachagua njia ya hii hapa ambayo ni Mastercard, hii hapa ambayo ina vikadi kadi. Then una select, then unaweka amount unayotaka kudeposit. Kitu cha kwanza ambacho unachagua ni amount. Then unaweka amount, kwa mfano ni $100 kwa sababu Tickmill wanaanzia $100. Then baadaye unasema kwamba you have read all instruction na ku agree terms and condition ambazo umepewa hapo, then una submit. Baada ya kusubmit, unakuja kujaza vitu vitatu ambazo ni detail tatu za muhimu katika kadi. Utajaza namba ya kadi. Nisikilize vitu kwa makini kwa sababu baada hapa nitaenda kuelezea ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua hii Mastercard. Sawa? Ukisha unaandika hapa namba ya kadi ambazo zinakuwa tarakimu 16. Zinakuwa katika mafungu manne manne, zinakuwa 4. Kwa hiyo ukishaandika zile detail, kwa mfano 4, afu naendelea tena 4, afu naendelea tena. Hizi ni za kufikirika jamani, usije ukaja kuhangaika nazo. Sawa? Zinatakiwa ziwe 16. Okay, tayari zimeshakamilika. Then unaandika Card is not valid kwa sababu sio sahihi, lakini utaandika namba yako ya kadi sahihi, then utajaza jina la kadi yako. Kwa mfano hapo labda ni Elia Mbaga, utajaza hapo, sawa, Elia Mbafa. Utajaza expire date ambayo inakuwa inaanza na mwezi labda wa 10 tarehe na mwaka, sawa. Unajaza na mwaka wako hapo kwa expire nani, kwa sababu hizi unapewa. Alafu utajaza CVV ambayo CVV inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hapa tayari imeshakuandikia, unajaza tu zile namba zinakuwepo mara nyingi 3731, sawa. Then unaenda pay. Ukibonyeza pay, mzigo utavuta moja kwa moja. Sasa hapo unakataa kwa sababu ya kadi niliyotumia sio sahihi, sawa. Sasa naomba niendelezee kitu kimoja cha haraka then nirudi hapa. Tuko na ofa mpya ambayo Tickmill wametoa na ni ofa moja maradufu sana, sawa. Tickmill wametoa ofa ambayo unapokuwa una trade, yani unapofungua account mpya na ukaanza kuitrade hiyo account katika kipindi hicho, wametoa ofa kipindi hicho cha March mpaka mwezi wa 6, sawa, utaweza kuwa unalipwa commission kwa kadri za loti zako ambazo utakuwa una trade. Zitakuwa ikifikia lot kiasi kadhaa, unapewa commission ya kiasi kadhaa cha dola. So kupata ofa hiyo utanicheki inbox, mkoa wowote, nchi yoyote, nitakutumia link kama hivi nilivyotuma hapa. Then baada ya kufungua hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye hiyo offer, yaani itakuleta sehemu ya kufungua account, ambapo hapa amekwambia Tickmill. Ofa yao wameielezea hapo, maelezo yako hapo. Trade and get paid, are you ready? So wameelezea hapo na wameweka mwisho wa ofa ambayo itakuwa ni tarehe 30 June. So hii sio ya kukosa, una trade while you get paid. Ninaposema kwamba una trade you get paid, ina maana kwamba ile profit yako inaingia kwenye account yako na bado unaongezewa some commission ambayo broker anakuwa anakupa kuweza kukusaidia kuwa benefited. Kwa baada ya kuclick tu hii link unajaza form ambayo inakuwepo hapo. Sawa, naona baadhi ya watu wananiuliza swali kwamba after kibox kuna hichi kibox hapa chini cha I agree and submit my information, lazima ukitick, lazima ujaze jina. Kwa mfano unaitwa Juma Juma, sawa. Utajaza email yako jumajuma@gmail.com, wow, @gmail.com, sawa. Then unaandika namba, lakini namba na haianzi na 0, inaanza na 7 au kama 6 unaanza nayo. Kwa mfano mimi namba yangu ni 654 54 89 86. Then baada ya hapo una create account. Sawa? Hii ni stage ya kwanza, then utaendelea na stage nyingine zinazofuata huko mbele na mbele na mbele na mbele mpaka kufikia unakamilisha. Na kwa wale watu ambao tayari wana account za Tickmill na wao pia wamepata nafasi ya kuweza kupata ofa hii pia, sawa. Kama umeshaji registered lakini haujaanza kutumia au ulikwama kwenye kuverify document, tumesema kwamba Elite FX kama team nzima tutakuwepo active masaa 24 kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anamtaji, kwa sababu Tickmill wanaanzia $100. Kama una $100 na unahitaji kuanza biashara au unahitaji kudeposit ili uweze kuwa benefited na hii offer, tutakuwa assist. Kama ni document za kuverify account yako tutakutafutia. Kama ni kukusaidia kukurejistia, tutakusaidia kukurejistia. Yani by all means tutakusaidia. Wewe cha kufanya ni kutuambia na kutueleza wapi unakwama na unaonyesha ushirikiano, then unakuwa unafanikiwa. Then kama tayari uko na account, siku zote kwenye ukisha login kwenye nani ya Tickmill kuna kuwaga na option mbili, attach account au open new account. Kwa hapo unachofanya unaenda kwenye open new account, na ukishaenda kwenye open new account unaenda hapa kwenye IB selection, sawa.
Utaweka new introducing broker, sawa? Alafu atakwambia ujaze IB code yake. IB code yake utajaza IB, utaanza na hivyo hivyo neno IB, then uta 61 26 61 26 01 24. Then baada ya hapo utaendelea kujaza vitu vingine kama account type. Account type hakikisha kwamba inakuwa classic kwa sababu ndo account ambayo inakuwa ina zero spread. Then currency utajaza USD, kama unataka kutumia GBP utachagua mwenyewe. Then utajaza leverage ambayo ni 1 kwa 1000. Sawa? Yani kama hivi. Classic USD 1000 kwa lot 1500. And then uta create new account. So that is how simple as that. So kama utakuwa umekwama kwa namna yoyote ile, make sure kwamba unatucheck. Nimeshaonyesha jinsi ya kudeposit kwa Skrill, nimeonyesha jinsi ya kudeposit kwa M-Pesa Mastercard, na bado kitu kimoja ambacho ni kufungua account ya M-Pesa Mastercard. So hii ni rahisi sana, sawa? Ni rahisi sana na kuonyesha kwamba ni jinsi gani ni rahisi, nimeamua kuitengeneza hii Mastercard kwa kutumia simu yangu ya kitochi tu cha kawaida. Sawa? Kuonyesha kwamba hata mtu wa aina yoyote anaweza akatumia. Lakini kuna detail tatu za muhimu. Detail ya kwanza ni card number. Sawa? Detail ya pili kwenye Mastercard ni expire date. Detail ya tatu ndio ile tunaita CCV. Sawa? CVV. Sawa? Inaweza kuwa CCVV2, CVC2, CAV2. Lakini mara nyingi kwenye za simu hizi tunapewaga CVV. Hii ni kama namba ya siri ya kadi. Sawa? Yaani unapokuwa unafungua hii M-Pesa Mastercard, hivyo vitu tatu lazima upewe. Lakini hizi detail ni za kuzificha kwa sababu unapozishare mtu ana uwezo wa kutumia kadi yako hata kama wewe mwenyewe haupo. Anaweza akalipia vitu online, anaweza akalipia Netflix na vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, M-Pesa wamerahisisha, unaweza ukalipia huduma yoyote ya online nao kwa kutumia hii M-Pesa Mastercard. Kwa wale watu ambao mnatumia Instagram, unataka kusponsor account yako ya Instagram au Facebook, unaweza ukalipia ile gharama ya kusponsor kwa kutumia Mastercard. Unaweza ukatumia yani huduma karibu zote za online kwa kutumia hii M-Pesa Mastercard. So inafanya kazi kama Mastercard ya kawaida ambayo unaweza ukawa nayo physical. So jinsi ya kuregister ni rahisi. Cha kwanza unaenda kwenye menu ya M-Pesa. Sawa? Menu ya M-Pesa ya kawaida, ambayo menu ya M-Pesa ya kawaida tunasema ni nyota 150 nyota 00 leli. Then tunapiga. Then baada ya hapo itakuja menu yetu ya M-Pesa. Sawa? Tutaingia namba 4 ambayo ni lipa kwa M-Pesa. Ukiingia lipa kwa M-Pesa itakuja, ukiangalia namba 6 kutakuwa na Mastercard ambayo ni option ya Mastercard. Then tuta click namba 6. Sawa? Baada ya kuclick namba 6 itakuja sasa menu ya M-Pesa Mastercard. Sawa? Kwenye menu hapo kuna vitu 6. Kuna tengeneza kadi. Tengeneza kadi ni kwa wale watu ambao ni mara yao ya kwanza hawana kadi, wanatengeneza kadi. Ukiingia hapo kwenye namba 1 ukabonyeza okay, wenyewe watakutengenezea kadi automatically. Watakupa namba ya kadi, watakupa tarehe ya kuexpire kwa kadi, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa kwenye kadi. Alafu watakupa na CVV, ambao CVV ni tarakimu ambazo utapewa, ambazo hizo tarakimu ni kama namba yako ya siri ya kadi. Usitoe kwa mtu yoyote wala usimwonyeshe mtu yoyote. Hata mimi mwenyewe hapa kwenye hii option namba 1 sitaingia kwa sababu details za kadi yangu zita display na hii video watu wengi wataangalia. So kwa usalama wangu sitaweza kuidisplay hiyo detail. Lakini ukisha click tu zitakuja vitu vyote hivyo, unaweza ukavinote pembeni na baadaye M-Pesa watakutumia message, then ukatunza hizo details zako na hiyo ndio itakuwa ndo kadi yako. Namba 2 ni taarifa ya kadi.
Taarifa ya kadi utaonyeshwa miamala yote ambayo umeshai kufanya, aidha kuweka, kutoa, kutuma au kufanyaje. Sawa? Namba tatu itakuwa ni weka pesa kwenye kadi yako. Sawa? Sasa tunaposema weka pesa kwenye kadi yako, M-Pesa imerahisisha. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwa wakala kuweka hela kwenye M-Pesa yako. Ukishaweka kwenye hela kwenye M-Pesa yako, utaingia hapa kuihamisha hela from M-Pesa yako iingie kwenye Mastercard, ambayo ni rahisi na hiyo nitaonyesha. Lakini option ya nne ni kuangalia salio kama unataka kuangalia salio. Option ya tatu, option ya mwisho ni kadi yangu. Option ya sita ni msaada. Kama utakuwa umekwama au una changamoto yoyote kwenye kadi, unaingia hapo namba 6 msaada utakusaidia. Na kadi yako ina maana details za kadi yako au issues about your card. So naomba nielezee jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka hela. Sawa? Unabonyeza okay, alafu then unaweka namba 3 ambao ndo tengeneza kadi. Sawa? Ambao ndo tengeneza kadi. Then utakuwa umeweza kutengeneza kadi yako. This is very simple. Yaani baada ya hapa ina maana kadi yako inakuwa imekamilika. So tunaingia namba 3 ambao ni kutengeneza kadi. Then ukishatengeneza card, no, kwenye deposit ambao itakwambia cha kwanza ingiza kiasi. Utaingiza kiasi, kwa mfano labda mimi nataka kuweka 200,000. Sawa, kwenye kadi yangu. Utabonyeza okay. Kwa hiyo itahama from M-Pesa ya kawaida itaingia kwenye Mastercard. So baada ya hapo ita load, then itakwambia uconfirm kama kwa unataka kuweka 200,000 kutoka M-Pesa kwenda kwenye Mastercard, utabonyeza 1 ku confirm. Then baada ya hapo utaweka namba ya siri. Sawa. Baada ya kuweka namba ya siri utafuata hizo procedure nyingine ambazo unavyofanya payment yoyote zinakuwepo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa rahisi kama hivyo. So kwa msaada zaidi tumesema kwamba juu ya ofa hii tumejitolea kama Elite-forex kusaidia watu kuweza kuwa benefited na juu ya hii program mpya au hii ofa mpya ambayo Tickmill wamependa. Kama utakuwa na changamoto, just check me 0654 54 89 86. Nimesema kwa msaada wowote, yani ukishakuwa na mtaji wako unataka account, wewe tuambie, then tutakusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Thanks a lot kwa msaada zaidi to check, na unaweza ukashare na watu wengine fursa hii ili watu wote tuweze kuwa benefited na broker wetu huyu Tickmill. Thank you and have a nice time.